Kwa hiyo cha kwanza uwe na personal budget, uwe na budget yako. Na hiyo discipline ya muhimu sana. Na siku hizi imerahisishiwa kwa sababu unaweza ukatumia apps ambazo zipo kwenye simu yako. Sina majina mengi, lakini ukiangalia tu financial apps ziko nyingi sana. Na hata Tanzania zipo watu wameshazitengeneza ambazo unaweza ukazitumia kutrack expenditure yako. Kuna watu mko hapa hamjui mmetumia shilingi ngapi tangu mwaka unaanza mpaka sasa hivi. Kuna maombi unaomomba Mungu akubariki mtaji, kumbe mtaji ulishakulaga kwenye vocha. Yaani ukijumlisha vocha zako ndio mtaji ambao unapiga kelele kila siku unalia. Right? So if you don't track your expenditures, ni ngumu sana kuweza kuwa na discipline kwenye mambo ya fedha. Right? So personal budget. So learn more about it. Sitaki kuzungumza sana hapo. Lakini cha pili ni ambayo naita poverty and wealth formula. Kwamba kanuni ya umaskini na kanuni ya utajiri, ambayo ni simply inasema kwamba maskini akipata hela anatumia kwanza, alafu ndio anajiuliza kama imebaki ili akasave. Tajiri akipata hela ana set.